Pande ile. Eh.
Unaweza ukazani wanacheza ama wanazunguka tu. Hapana, asiyosikia la mkuu kuvunjika guu. Na yale maneno tulikuwa tukiambiwa kwamba ni wosia tukiachiwa na wazazi wetu ama ndugu zetu, ni hili jambo lililokuta wanafamilia hii. Familia hii ilihitaji mwana wao azikwe mahali pa ndugu, lakini kumbe alishasema angali bado hajafa kwamba atapofariki azikwe maeneo yake ya nyumbani.
Roger.
Kilichotokea ni hili hapa.
Twende.
Kuja panda juu.
Pande sasa.
Huyu anadunga.
Twende bwana. Wewe saidieni ni huko nyuma.
Na hapa anakuja kuamini, ukistajabu ya Musa utayaona Firauni. Aliweza kuzungushwa mahali pote, lakini aliweza kugoma sehemu ya kuzikwa. Mahali sahihi alipopataka ni maeneo ya kwake kabisa, na hapa waliamua maamuzi ya kumpeleka aliposema marehemu huyu.
Unajua huyu ni mfupi, mimi ni mrefu. Wewe mtu akuja kunisaidia hapa, ngoja. Mtu akuja kunisaidia hapa. Kuja hapa kwangu. Kuja hapa kwangu, unajua huyu ni mfupi, mimi ni mrefu. Wewe, mimi nitasaidia tu. Tumekea bwana kama mtakanyaga miba.
Vijana wamerejea sana.
Mimi mwenyewe naweka hii kitu hapa ndio itakuwa. Kumbe ndio inakuwa mzito sisi. Weka hapa kabisa. Bana, kumbe ndio tunafinyika huko. Sababu hiyo si mimi naona.
Nikiripoti kutoka chumba cha habari, mimi ni Daud Hemedi.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.